IEBC kwa mfano imetoa orodha, gazette notice, ambayo inasema ukitaka kuwa mjumbe lazima uwe na mamilioni fulani, ukitaka kuwa MCA mamilioni fulani, ukitaka kuwa nini mabilioni. Sasa yani inasemekana kama wewe umezaliwa na hauna kitu kwa mfuko, hauwezi tafuta uongozi katika Kenya hii. Mpaka utafute. Kwa hivyo sisi tunataka bunge letu lichunguze hiyo sheria, hiyo gazette notice, kwa sababu uongozi sio pesa.
Uongozi ni uongozi.
Uongozi ni maarifa, ujuzi. Sina hiyo. Na tunataka mama ambaye anataka kuingia kwa siasa apate nafasi ya kuingia kwa siasa. Kijana ambaye anataka kuingia kwa siasa apate nafasi ya kuingia kwa siasa. Isiwe anaambiwa kwamba kama hauna pesa kiwango fulani hauwezi ukaenda kwa uwanja. Hiyo tutakuwa tukiharibu Kenya yetu. Mimi nawasihi tujipange, tujipange. Tumebeba watu, tumesaidia watu kwa muda mrefu. Tunaelewana? Safi kabisa. Sasa tunawaambia tumechoka kubeba. Sasa nao tunataka tujue wanaweza kutuunga mkono ama la. Tunaelewana? Kwa hivyo tujipange, tuandikishe kura. Wakati watafanya raundi ya pili, ya tatu ya registration of voters, IEBC itafanya. Mimi nataka wale ambao wamepata ID cards juzi, ambao wamehitimu, waingize jina lao kwa voters register. Tujue kwamba 2022 watakuwa na uwezo wa kuamua wanataka kiongozi gani. Mimi nataka sisi sote tuwe na campaign kabambe ya voter registration. Watu wajitokeze kabisa.